Watoto ambao mboga pineapple.
Hayır, değiliz. 12 kişi. Aslında Emine Hanım da
Mwanamama anapiga simu, kuna mtu anaongea naye.
altına.
Ni watu ambao maisha yao mazuri.
Oo, bizim cateringçiler var.
Se baada hii nakuletea Kanbolko.
Çok heyecanlıyım.
Kanbolko nilipiga vipande 16 nikasema nipumzishe, lakini hapana. Huyu mwanamama anaanza kuninogea.
Tamam canım, akşama görüşürüz, öpüyorum. Bye.
Asubuhi na mapema kumekucha, baba anatoka zake chooni, naye pia anajiandaa kuweza kuondoka. Hivi umesahau kwamba leo ni siku ya mashindano?
Akşama davet var.
Lakini tuna wageni baadaye kwenye dina.
Bak.
Wageni gani tena?
Davet ettim.
Nimewaalika wageni tu.
Şimdi mi söylüyorsun?
Kwa Johnson ananiambia hivyo.
Yokmuş, ne olacak?
Miss Handan hivi karibuni anaenda zake London.
Bu akşam
Kwa hiyo nimemwalika ili aweze kupata chakula na sisi ili aweze kwenda kwa London. Kwa ajili gani unawaalika watu ambao mimi siwahitaji? Namba Mr. San.
İtiraf
Hivi hujasahau tu.
Allah aşkına.
Yaani huenda wana matatizo na hiyo familia Miss Handan. Lakini mke wake anasema achana naye. Mr. San anasema sawa.
Burası benim için
Kwa sababu wewe ndo unahisi ndo mpangaji wa kila kitu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mimi nazungumzia kuhusiana na ile foundation.
Buraya değer veriyor.
Na msikiliza mume wangu, hii foundation ni muhimu sana upande wangu. Ninajua, lakini ilibidi kwanza uanze kunizungumzia mimi kuliko kuingiza partnership na watu ambao siwaelewi. Wale watu ni fake wale. Wale watu wanakuzunguka wewe. Tabasamu lako kuna siku litakuja kukuumiza. Na ndio unajua sio kama siku ya mimi wewe.
Yapıyorsunuz.
Inabidi ufanye donation mbili. Kuwa invite wale kwenye press conference ama uweze kupause na uweze kutizama juu ya headlines kipi kinachoendelea.
Lütfen.
Nipe mapumziko basi. Huenda huyo Miss Handan ni mtu mwenye matatizo, ndio maana mume Mr. Sahan hahitaji kukaa karibu na mke wake. Miss Handan mpaka sasa bado hatujamfahamu. Tunatoka kule tumekuja upande huu.
Kızım daha yeni yolladım, ne çabuk bitiriyorsun.
Mama vipi?
Kızım idareli.
Mama Mtoto anakuja kumwomba pesa mtoto mama mtu.
Vallahi yeter. İki bir şey.
Naambia mama sema kwamba nimekutumia kwenye credit zako.
Bugün
Wewe mama acha kwa hivyo bana. Wewe Hazar. Hazar ni yule mtoto wa kike ambaye alizaliwa siku ile na Konso. Mama maisha yake kidogo hayapo sawa. Alikuwa anajipaka makeup lakini anafuta hii makeup kwa sababu anashindwa kumtimizia mtoto wake mahitaji yake muhimu.
Allah zihin açıklığı versin kuzum.
İyi dersler.
Uwe na darasa njema. Ala.
O düğmeni kapat.
Umepaka tena lipstick yako. Umefunga tena vifungo vyako.
Toplarsın değil mi?
Dada anaishi na, yani huyu mama mtu anaishi na dada yake nyumbani.
Önüne. Sen
Kwa mimi nilikuwa naleta chakula, yani amerelax tu.
var burada.
Kwa mimi ni mfanyaji kazi muda wote.
Hayır, işe geç kaldım o yüzden.
Ay işte iyi bahane.
Yani muda wote yeye na dada yake hawapikiki chungu kimoja. Sijui ni kwa nini. Na mimi nimechelewa kazini alafu niwe mfanyaji kazi wako. Nimeclean toka saa 8 usiku. Kila kitu hapa kidogo kidogo tu. Yaani ni mwanamke ana design gani? Hivi na mume wako yupoje?
Sen benden daha iyi
Unafahamu kabisa kwamba Ozak amenikimbia.
Çatının.
Mume wake anatambulika jina la Ozak. Na ndiyo hiyo nilikuchukua wewe kwa kufanya uishi hapa ndani.
Bizim de hakkı.
Kwa hiyo unahisi hii ndio njia sahihi ya kunifanyia hivi?
Başladı değil mi?
Kwa hiyo unafanyaje sasa? Kwa hiyo ushaanza kuzungumza zunguka, umekuwa Unajifanya Hazar amekuwa sasa hivi.
Acın yok.
Ila kumbuka mimi ndo nilomkuza Hazar.
Ay.
Sawa, nakushukuru. Inatosha basi Goseren.
Seni
Na maana Goseren ni jina la huyu mwanamama.
Bana sesini yükselt.
Beni sen mi besliyorsun ben sana Ya.
Wewe usipauze kazi sauti yako. Mtu na dada yake wanagombana kisa malezi ya mtoto.
Devede.
Do.
Benim maaşım olmasa kemiklerimi
Hii inatokea hii kwa kina mama ambao hamna kazi, mnaishi kwa ndugu zenu. Hii ni sehemu ya kujifunza na kuchukua hatua pia, sio mwanamama tu, hata mwanababa. Kama unaishi kwa kaka yako, shangazi yako, mjomba wako, unadhalilika, chukua hatua moja. Kupambana si mzigo.
Ya altın alamazsa?
Huku baba pia anamwaga mtoto wake.
Öldürür.
Lakini mama mimi ataniua huyu. Nani atakuua wewe mlembo wangu? Mimi niko hapa. Kweli nakupenda. Kansu, umesahau hii vidonge vyako vya vitamins.
Misin canım?
Inabidi unywe na glasi moja ya maji. Kansu ni mtoto maisha kitajiri.
Test.
Vipi kuhusiana na mtihani wako?
Canlanıyorsun. Bak.
Hema kidogo.
Kansu analelewa kwa matunzo mazuri.
Bitir de çık.
Nasıl yani?
Asubuhi ni lazima apate vidonge vyake vya vitamins ili mradi
Ben götüreceğim.
O ne?
endelee vizuri.
Da gideceğim.
Mama, mimi sio mtoto juu.
Ne alakası var şimdi?
Mtoto ana miaka 17 anasema yeye sio mtoto.
Ya.
Wakati sisi Tanzania huku jitu lina miaka 35 bado tupo nyumbani, alafu tunasema oh, pyoko pyoko pyoko, mtoto ana mbala ile hapo.
Nerede?
Wewe unaenda wapi? Staki.
Yarışta görüşürüz.
Mtoto kapiga simu na mwenzake, huyu anaondoka. Aendesha gari vizuri eh?
Oo.
Oh, princess yule.
Gelecekler.
Jamani jamani, nenda kafanye mtihani wako salama.
Altıma
Ana kaka mtu bwana, bibie Kansu. Huyu ni yule kaka mtu ambaye wakati anazaliwa yeye alikuwa amebebwa mkononi na baba yake.
Verdin canım.
Bunlar ne lan?
Kwa maana familia ya kitajiri na watoto wawili huenda wa kiume na wa kike, lakini baba na mama au wako katika mazingira mazuri. Breakfast ya asubuhi. Tunatoka ushuani tunakuja upande wa Uswahilini ambapo mama yake na Harel, yeye ni mwanamama tu wa kawaida, lakini mume wake kwa wasifu wa Ozak ameweza kumkimbia. Mama anapita katika mazingira magumu.
Gir içerisine.
Leo hii amekuja mpaka upande huu,
Orhan abi.
500 lira.
anataka kuja kukodi sehemu, na hii sehemu hii ni lile 1500 kwa mwezi, sio mbaya.
Bir boya yaptı.
Sasa nyumba yenyewe imevunjika vunjika kwa mfano hii, sasa akianza kuirekebisha na kuaje, na hii yote kwa sababu ya matusi kutoka kwa dada yake.
Ev sahibi
Sakın kimseye gösterme Orhan abi.
Lakini usimwonyeshe mtu yeyote ile eneo ya Orhan, kwa sababu ninataka unipe muda kidogo ili niweze kutafuta pesa.
Dersen
Sina pesa, lakini ile eneo nalitaka. Ni kaka Orhan anaheshimiana naye sana. Kama ile eneo usimwonyeshe mtu yeyote kama unauza hiyo lile 1500, niko radhi kuitafuta. Manyanyaso anauma, unanyanyaswa wakati mwenyewe una nguvu, una uwezo. Ah, wewe. Baada ya kutoka kuitizama ile nyumba, mwanamama Jerusalem
1+1 tam bize göre hazır.
kaja upande huu,
Ay Gülseren saçmalama Allah aşkına. Otur oturduğun yer.
anafanya kazi katika hili duka la vipodozi, unaweza ukasema.
Büyütünü aldım diyor.
Aman nereden onun çatısı oluyormuş be? Hem o
Kaja kwa shoga yake, ambaye bwana, shoga yangu mimi nataka nitafute nyumba.
Yarısı.
Vipi kuhusiana na Hazar? Na yule dada yangu ananitukana na ndo kamkuza mtoto kana kwamba yeye ndo alikuwa anamlisha yule mtoto.
Gül hakkı.
Ndivyo wanajaribu kujadiliana, lakini maisha ndo yanazidi kwenda.
Yok yok.
Na ukimpata rafiki wa kweli, ukimpelekea jambo lako, ni lazima atakupa njia ya kutatua jambo lako. Umemfuata shoga yako, anambia shoga yangu mimi na jambo moja mbili tatu, sasa tunafanyaje? Huyo sio rafiki, na hiyo shida yako anaenda kuitoa pembezoni. Jaribu kutafuta rafiki bora. E bana, upande wa pili mzee anakuja zake kazini.
Yoluna
Kila kitu kipo kama ulivyopanga? Naambia ndio mzee. Karibu.
Bir yarışı var. Toplantı uzarsa
Kansu leo yuko kwenye mbio nzito sana. Inabidi nikamilishe huu mkutano ili mradi niweze kwenda kwenye mbio zake. Mbio zake ni mbio za namna gani? Ni huo mtihani au ana mashindano? Mzee anampenda sana binti yake Kansu. Katika ni mtoto mzuri, surati, anapenda kumwita sweetheart. Hii ndio dunia yake anavyoamini na ilivyokuwa na imani na yeye.
Heyecanlı mısın kızım?
E bwana, kweli leo yupo kwenye mbio za farasi Kansu.
Niye sen eski çizmelerini giydin anneciğim?
Wewe kwa gani umevaa viatu vyako vya zamani?
Daha rahat. Niye geldin?
Ah, kwani kuna shida gani mama?
Yok anne istemiyorum sağ ol.
Wewe kunywa vinywaji vyako. Yaani mtoto wangu wewe kweli unavaa viatu vyako vya zamani kama mtoto wa kimaskini?
İçin hiçbir neden yok. Sadece konuş.
Sikiliza.
Tamam anne, tribüne git artık.
Mama usijali bwana, yaani mtoto anamcrush crush mama yake kile anachosema. Dogo ameenda kwenye mashindano ya farasi leo.
Amber'in durumu iyi mi?
Amber'in durumu gayet
Farasi anatambulika kwa jina la Amba. Amba anaendeleaje? Naambia Amba kwa sasa hivi yuko vizuri tu.
Sen. Ben Cansu'dan altın madalya bekliyorum.
Basi sawa, inabidi leo tuweze kushinda ili tuweze kupata medali.
Olur.
Mama usijali.
Ben Cansu.
Haya. Baada ya kikao kizito, mzee
I have no doubt it's going to be nice doing business.
anakutana na wakurugenzi ama watu wazito kwenye hiki kikao. Oya vipi sana? Oya fresh tu wewe.
Sorucular.
Aya nkizi inakuwaje?
Ne yapmaya gelmişler buraya?
Safi tu.
Ben ortak arıyorlar. Öyle.